Za Mungu. Nataka kwenda moja kwa moja. Tumekuwa na ujumbe unaosema kuishi kwa ajili ya Mungu. Hebu sema kuishi kwa ajili ya Mungu. Sema tena kuishi kwa ajili ya Mungu. Na tumetafakari sana sana sana. Tupita kwenye maeneo mengi sana sana. Labda niseme, ninaposema kuishi kwa ajili ya Mungu ni pale ambapo unatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, halafu unatumia maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unatumia nguvu zako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unatumia elimu yako na kazi yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwanadamu aliyefanikiwa duniani sio yule aliyejenga nyumba nyingi, sio yule anayekuja na magari mazuri tu kanisani. Kufanikiwa duniani ni pale unapoweza. Biblia inasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu, alipozeeka akalala na baba zake, yani akafa baada ya kutumikia kilichomleta duniani, akafa. Moja ya hasara kubwa tunayoipata ni hii: tunaishi tukajinufaisha, halafu tukafa tukaviacha vyote, na hatukuishi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuanzia hapa nikupe mifano michache tulikuwa tunaitafakari. Moja ya mfano tulioutafakari uliotuonyesha wakati naanza kuzungumza juu ya mifano ya namna unavyoweza kuishi kwa ajili ya Mungu, tulikuwa tumemtazama Esther. Kwa hiyo tutaja mifano miwili tu, alafu nitaingia kwenye somo la leo. Kwenye kitabu cha Esther sura ya 4, kama ulikuwepo najua uliandika, lakini sikilize tu vizuri ili tuweze kwenda sawa sawa. Esther sura ile ya 4 mstari kuanzia wa 13, nianzie pale. Biblia inasema, labda nianzie pale juu ili tuelewane vizuri. Mstari wa 10, ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa, hebu sema isipokuwa, yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Haya majibu ambayo Esther anayapeleka kwa Mordekai. Kulikuwa na askari ametumwa, mtu wa usalama ametumwa pale ikulu. Mordekai alikuwa ni mtu anakaa getini tu huko, hawezi kuingia huko ndani, labda itokee jambo lolote akumruhusu na mpaka aitwe. Sasa alikuwa anatuma wale maskari ambao wao wanaweza wakatoka nje wakaenda moja kwa moja wakakutana na malkia au wakakutana na mfalme, anaitwa Hathaki. Na huyo alikuwa anamhudumia malkia, akamwambia nenda kamwambie Esther malkia kwamba ndugu zake, yani sisi ndugu zake, Tumeshatangaziwa kifo. Hamani amefanya mpango wa kutuua. Yeye kwa sababu ni Myahudi mwenzetu, nenda umwambie, amwambie mfalme, aende kwa mfalme ili kumuomba mfalme atangue hii barua ya kutuua au kutuangamiza sisi Wayahudi. Sasa ujumbe ulipomfikia Esther, Esther anarudisha majibu kwa Mordekai kumwambia, wewe mwenyewe mjomba, maana Mordekai alikuwa mjomba wake na Esther, na ndiye aliyemlea Esther, na watu wote wanajua kwamba mtu hawezi kuingia kwa mfalme bila kuitwa, bila ruhusa. Anasema pamoja kwamba mimi ni mke wake, leo ni siku ya 30 sijaonana naye na sijaitwa kuingia. Kwa kila mmoja analala kivyake. Na ukinyanyuka bila ruhusa ukaenda, kuna sheria moja tu, iwe kwa malkia, iwe kwa mtu wa kawaida, nayo ni hii: utauawa. Isipokuwa ikitokea utakapoonekana mbele ya mfalme akakunyoshea fimbo, hautakufa. Mfalme akikauka asinyoshe fimbo, umeenda. Wanangojea kama sekunde 5 waone kuna chochote mfalme anaachia. Mfalme kaki na umejipeleka, unakufa. Unajua, ukitazama unaweza ukadhani hoja za Esther zilikuwa na maana. Unajua Mordekai alikuwa anawaza nini? Huyu anaogopa kufa wakati Wayahudi tumeshaandikiwa kufa. Unasikia? Si ni bora akajaribu, maana kuna mawili, unaweza ukapata kibali ukaishi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa hapa, nani atajitolea maisha yake mbele za Mungu ili kuokoa watu? Naomba ushike kanuni hii ya Mungu. Mungu huwa hafanyi chochote isipokuwa amepata mtu wa kufanya naye. Yaani sio kwamba ilikuwa haiwezekani, itawezekana pale tu anapotokea mtu aliye tayari kutumiwa na Mungu. Ndio hii inaitwa kuishi kwa ajili ya Mungu. Yaani hata kama kuna tatizo gani, akipatikana mtu atakayeonyesha imani kwa vitendo, kazi imeisha. Ndio maana wakati jeshi la Israeli linamuogopa Goliathi, unajua kilichokuwa kinatokea ni hiki: alikuwa hajatokea mtu aliye tayari kujitoa mhanga. Daudi alipofika, alipoonyesha utayari, hebu sema utayari, sema utayari wa kujitolea kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wake, Mungu alikwenda na Daudi. Sasa Esther anapojitetea, hebu sema kujitetea. Unajua sheria, unaijua, sema unajua, sema unajua, unajua vile unajua. Halo, yaani hata leo shetani anaweza kaanza kukwambia unajua. Hebu sema unajua. Hukuwa na mpango wa kufanya unachoambiwa ufanye. Yaani unajikuta unaanza kutengeneza sababu, unajua tuna malengo yetu. Mara nyingi hawa watumishi hawajali malengo ya watu. Wanataka tuharibu bajeti zetu. Mwangalie jirani yako. Ukweli ni kwamba tena nimekuja kukuharibia bajeti vizuri, ili bajeti zako zikae sawa. Haujanielewa vizuri? Yaani ukitaka uone Mungu alivyo, mruhusu Mungu akuharibie bajeti. Halafu atakupa bajeti ambayo hukuwahi kuitarajia. Esther alijua, yani Esther alikuwa anataka kutoka kwenye kanuni za kawaida. Sasa Mordekai akasema, sasa Mordekai akamwambia hivi, tulichokuwa tunasoma hapa ni hiki.
Angalia majibu ya Mordekai alipopelekewa hayo majibu na Esther. Ndio nataka nizungumze hicho kitu. Ni hiki, sikiliza vizuri sana. Sasa haya majibu yalipoenda kwa Mordekai. Kuna simu imeita. Lakini mbona kama ya 20,000? Eh? Eh? Ni ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo zima kabisa. Au zile ambazo ukizima inaongea, ukiwasha inaongea. Okay. Sasa zima kabisa iongee. Maana zile ukiizima inakulalamikia. Ukiiwasha inakulalamikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hivi. Baada ya haya majibu kwenda, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Sasa mstari wa 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu kusema, sema hili ndio jibu. Wale mnaofikiri hamwezi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu. Naposema kwa ajili ya watu, najua watu hawajaelewa vizuri. Hebu sema kufanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu. Kama unasikia baridi sana, nipe 10,000 baridi itaisha. Mbona umenyamaza? Kwa nikiona umejikunyata, nitakwambia leta 10,000, ukiletea tu baridi imefanya. Kwa kisha nisigundue kama unajihisi baridi. Kama unahisi tu baridi, njia ya kuondoa baridi ni shilingi elfu ngapi? Kwa usio na 10,000, tafadhali jifanye hauoni baridi. Yaani ukiona unafanya hivi, akisha 10,000 unayo kwenye pochi. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hivi. Sasa majibu yamepelekwa kwa nani? Kwa Mordekai. Sababu zimetolewa. Sababu zimetolewa. Zinapotolewa sababu, sasa Mordekai, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hizi sababu zimepelekwa, sasa Mordekai akaagiza wampelekee majibu. Sasa wale ambao ndani yao wanajiandaa kuwa na sababu, nisikilize vizuri. Kama unafikiri una sababu ya msingi, kwa tafsiri ya Esther ilikuwa ni kwamba ni kama mjomba wake anataka kumwangamiza kwa kumwambia aende bila kuitwa. Ilikuwa ndio tafsiri yake, kwamba mjomba amefika mahali anataka mimi nikaangamie, kamwambieni sijaitwa, asubiri niitwe. Usipoitwa wataka tufe sisi huku. Naposema kuishi kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu, hebu sema watu. Ndio nilikuwa nakuja niseme hicho kitu. Hebu sema watu. Yaani iko hivi. Huyu dada hapa akienda akanunua viti 20 kwa ajili ya kanisa. Sasa kwa ajili ya kanisa. Kuna ule muda aliyoutumia wa uhai wake, kama ni siku mbili au mwezi mmoja, kutafuta hizo pesa. Kitendo cha kutumia muda wako kutafuta hizo pesa, maana yake unaishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Na kwa ajili ya watu. Maana utakapoleta hapa hata kalia Mungu, watakalia watu wa nani? Utakapotumia mwezi wako kutafuta pesa, muda wako, akili zako kwa ajili ya kuwezeka kanisa, maana yake ule muda wa uhai wako wa mwezi uliokuwa kazini umeutumia kwa ajili ya nani? Umeishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu watakao abudu ndani ya hilo kanisa. Na thamani yako haiko kwenye kile ulichofanya kwa ajili yako. Thamani ya mtu iko kwenye kile alichofanya kwa ajili ya wengine. Yaani maana yako ya kuishi haipo kwa yale unayojifanyia.
Ni kwa yale unayowafanyia wengine. Na ndio maana usipoyachukua maisha kwa mtindo huo utaumiza wengi sana. Watatamani hata ufe uondoke, maana huna faida kwao. Vinywa vya watu havitakubariki. Watu hawakubariki sababu una nyumba nzuri kuliko zote mtaani. Umefanya nini kwa wewe kuishi kwenye ule mtaa? Kinachogusa ule mtaa. Uliposoma kwenu kwenye ule, Yesu alipokuokoa amekulinda tangu tumboni mwa mama, tangu utoto wako wote. Wengine wakasoma wasipate kazi, wewe ukasoma ukapata kazi. Uko kanisani, Mungu aliyekuweka kanisani na elimu aliyokupatia na kazi aliyokupatia, nini ambacho kanisa limefaidika na Mungu amefaidika? Yaani faida ambayo Mungu anaipata ndani ya uwepo wako kwake kwa kazi ulionayo ni ipi? Yaani sisi tuseme tuna mwalimu kanisani anafundisha shule ya msingi. Usifikiri ukija umevaa vizuri sana nguo ya 700,000 haitusaidii sisi na wala haimsaidii Mungu. Kinachomgusa Mungu, aangalie wewe na vizazi na vizazi, sio vile ulivyovaa vizuri. Umetumia kwa kiasi gani muda wako, elimu yako kwa ajili yake. Sasa na si barua tunazo, kama yeye hana mpelekeni taarifa kwamba barua ndio hizi hapa. Lakini kama mwambieni hivi, Mordekai akasema, akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe, hebu sema wewe, sio sisi, sema wewe. Mwambie jirani yako wewe. Usijidhanie wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwamba usije ukafikiri kwa sababu wewe uko ndani ikulu, sisi tuko nje, wewe mwenzetu hautachinjwa. Kama ni hesabu umeifanya umekosea sana. Usije ukafikiri kwa sababu wenzetu una kazi, huhitaji tena kutoa ili ubarikiwe. Unajidanganya. Mwangalie jirani yako. Usije ukafikiri kwa sababu umejenga una gari nzuri, unasema labda ambao hawajaolewa wana shida ya mume watoe ili Mungu awape mume. Mimi nishaolewa na watoto ninao. Hey. Watoto watakuja kugeuka kuwa misumari kwenye moyo wako. Anasema kwa maana wewe, hebu sema wewe. Sisemi nyinyi, sema wewe. Hebu sema mimi nikinyamaza. Sema mimi nikinyamaza. Nani hapa amekaa mume na mke huko? Mliokaa karibu karibu mume na mke, simameni. Amkaagi na wake zenu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekaa jirani na mke wake asimame. Amna. Mke wako yuko wapi? Simama basi, mnani sweetie wa mtu simama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama alafu na yani kwanza kimya. Nataka ujue Mungu hasemi nyinyi, anasema nani? Wewe. Yaani wewe maana yake hamaanishi mume na mke, anamaanisha wewe dada yangu peke yako, wewe ukinyamaza. Na wewe ukinyamaza. Unajua kuna kitu watu wanachanganyaga mahesabu. Naomba mkae. Ila hamjasema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Sikiliza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ibadani Mimi nikienda ibadani na mke wangu, kama kuna jambo tunafanya, tumekaa wote, kama alivyokaa mama mchungaji pale na mchungaji, alafu kuna jambo linafanywa la kimungu, usije ukageuka yaani mke wangu ukigeuka kamuuliza, wamesema tunachangia, unatoa shilingi, yani tutoe shilingi ngapi? Atakwambia naomba tafadhali kila mmoja ashike 50 za kwake hapo. Utakufa siku yako, nitakufa siku yangu. Na una taji yako, nina taji yangu. Tusichanganyane hapo. Fanya unachotaka kufanya, nitafanya ninachotaka kufanya. Nikiona nakwama nakuja kuchukua na kwako, na mimi nifanye cha kwangu. Mbona hamjanielewa?
Nimekuelewa baba, mbinguni nasoma kila mtu ya kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako. Habari ya mbinguni, sema ya mbinguni, sio ya mume wala mke, ni ya wewe. Sema ni ya mimi. Kwa hiyo usije ukasingizia una mke mchoyo au mume mchoyo. Hiyo hesabu kwa Mungu haipo. Mwangalie jirani yako. Mungu kama, sikiliza dada yangu, kama ulisoma ni wewe. Ulisomea kwa mume wako, ulisomea nyumbani kwa wazazi? Kwa wazazi. Unasikia? Wewe baba ulisoma ndio ukaja kuoa. Ile kosa alimwambia Adamu, sio Eva, sawa? Maana Adamu ndio kiongozi. Umefanya nini? Akasema mke huyu. Mungu akageuka, akasema nyinyi, akasema wewe Eva, umefanya nini? Unasema vizuri? Alikuwa asemi nyinyi, wewe. Wewe. Huwezi kusingizia ukasema mimi nimeshindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya mume wangu au mke wangu. Hiyo biashara Mungu hana. Na kuna wengine wanawake zao au waume zao wana changamoto fulani. Wewe ndio unaweza ukabeba hiyo bila kumshirikisha. Na ndio unaweza ukaleta baraka au laana kwenye familia. Huwezi ukasimama mbele za Mungu ukamsikiliza mke au mume kuliko Mungu. Kamuuliza Ibrahimu kwa nini hakujadiliana na nani? Na Sara kwa habari ya Isaka. Leo watu wanataka mjadala. Sasa mchungaji tulishasema mtumishi akasema tuchangie mabati. Unatoa mangapi? Wewe na roho yako. Fikeni nikwambie, hebu nisikilizeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa, nimemsikiza na Mungu yale uliokuja hapa wiki nzima. Unasikia wewe umeguswa. Halafu Roho Mtakatifu amesema na wewe unaanza kutafuta ushauri kwa nani? Kwa mume au kwa mke. Utagombana na utakula hasara, utafanya kitu ambacho sio wewe. Mungu anataka wewe. Hivi kama mume wako sio mwombaji na wewe ndio utakuwa huombi? Mbona kuna wababa hawaombi kabisa lakini wake zao wanafanya nini? Wanaomba sana. Watu wote wa Mungu kwenye neno la Mungu. Ngoja niwaambie, hivi uliwahi kuona kuna mahali Sara aliwahi kwenda kuomba mtoto kwa Mungu? Ndio mwanamke wa ajabu ambaye alikuwa hazai halafu haimuumi. Yaani Ibrahimu ndo mzee Ibrahimu ndo anahangaika na Mungu. Yeye katulia. Yaani na ndio alimwambia bwana yeye kazae na mtu. Kwa sababu yaani yeye wala. Unasikia? Kama mtoto wa watu sasa mimi nikuzuia usizae bana, zaa na wewe msichana wa kazi. Kila siku ukitoka kwenye maombi yako, na ndio maana wale malaika walikuwa wanaenda Sodoma walipopita pale nyumbani waliotangaza kama mwakani sasa ndio mtoto anazaliwa. Waliposema alipowalisha chakula wamekula, akaza nyinyi mngeshukuru chakula. Alicheka kweli kweli. Waliposema majira wakaanza Ibrahim, eti wamekula kwanza. Alafu hao malaika anawapenda, nitatafuta mbinguni nije niwaone. Malaika wanapiga mpaka nyama. Yaani malaika wanapiga msosi, chapati, nyama. Wakala, waliposhiba ndo wanauliza. Kumbe hata mimi sibariki mtu mpaka nishibe kwanza. Na nabarikije na njaa?
Unajua waliposhiba wakasema, yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko tu hapo nyuma, sawa, anawasikiliza, yuko hapa nyuma ya hema. Anasikia. Wakasema majira kama haya atakuwa na mtoto. Sara kaangua kicheko kicha mbinguni. Unajua alikuwa anacheka nini? Akasema hivi, kumbe hawa ndio wanamdanganyaga mume wangu akienda kwenye maombi. Kumbe ndio hapa akirudi kwenye maombi anasema Mungu amesema mtoto anazaliwa. Tunakaa yuko miaka 5 anarudi tena kwenye maombi. Akirudi huko Mungu anasema mimi ni thawabu yako na ngao yako kuu sana. Zihesabu nyota mbinguni. Unaweza? Siwezi. Ibrahimu yuko vile anaambia mke wangu, yani leo Mungu anatoa, yani mtoto huyu. Kumbe ndo hawa ndo wananicheka sasa. Hawa ndo miaka yote 20 na zaidi ndo wanamdanganyaga nani? Ndo hawa hapa. Malaika akasema mbona unacheka? Akasema aka sikucheka. Mimi sijacheka. Sijacheka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mordekai anamwambia, kamwambieni Esther, kama wewe, sema kama wewe, sema kama wewe utanyamaza, utanyamaza kabisa. Ngoja tumalize, tumalize hapo, tuhamie huku na kwenda. Hebu sema kama wewe utanyamaza kabisa. Sema kama wewe utanyamaza kabisa wakati huu. Sema wakati huu. Yaani leo ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Niliwaambia njia ilikuwa ni Esther, ila akinyamaza kuna njia itatokea. Mungu atatafuta mtu mwingine. Mungu anataka kutumie wewe, ukinyamaza atatafuta mtu mwingine. Anasema lakini akitafuta mtu mwingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nani ajuaye kwamba hukupata hiyo kazi kwa ajili ya wakati kama huu, kwamba kuna wakati wewe utakuwa kazini na tunahitaji mabati na mshahara unapokea, kwa utakuwa na uwezo wa kununua mabati 5. Halafu wewe ukiwa huko kazini unaona wala mimi hayanihusu. Nani ajuaye kwamba hukuletwa uwe Maranatha kwa ajili ya wakati kama huu wa ujenzi? Unajua kuna watu watakuja baada ya ujenzi, lakini wewe umekuja kabla ya ujenzi. Yaani wewe umekuja ujenzi unaendelea. Kwa nini umeletwa wakati huu na una uwezo wa kufanya chochote? Mungu alikuwa na kusudi na wewe ili yatokee mambo ya ajabu. Sasa hivi kuna jambo limepotea ndani ya jamii ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema limepotea. Tunataka, yani kuna kwanza saizi watu wanaona majaribu ni tatizo. Majaribu ni sehemu ya imani yetu. Sisi ni watu wa msalaba. Anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Yaani kuna matatizo unapitia sio bahati mbaya, ni kwa sababu ya imani ulionayo. Yaani sio kwamba unaonewa, ni kwa sababu ya imani ulionayo. Yaani hauonewi. Kwa saizi tuna kanisa ambalo haliko tayari kujaribiwa.
Na watu hawahesabu majaribu kama kitu kitakachowasaidia kwa ajili ya kesho. Hiyo ndio kanisa tuko nalo leo. Ukitaka uwe mtu wa maana kwenye imani ya leo, wadanganye watu. Sikilizeni wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni hivi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu imekaa hivi: anayefikiri hana nafasi ya kutoa ndo anatakiwa kutoa zaidi kuliko anayefikiri ana nafasi ya kutoa. Yaani yule ambaye amebanwa kabisa na mambo yake ndio anatakiwa aache mambo yake kwa ajili ya Mungu, na yule anayefikiri hana kabisa ndio anayetakiwa kutoa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Sio umenielewa ninachozungumza? Hujanielewa, umejitikia tu amina. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hivi. Mungu yuko hivi. Unajua wote hapa hakuna aliyelala njaa na hakuna atakayeshinda njaa. Na wengine hapa kila siku tunakula nani? Tunakula nyama. Kama sio nyama samaki. Kama sio samaki kuku. Kila siku. Usipokula mchana utakula jioni. Ila kutoa kwa Mungu huna. Kwa nini usiache kula nyama ya 10,000 ukala mboga ya 5,000, 5,000 ikawa ya Mungu? Siku moja nilikuwa nawafundisha Morogoro, nikawaambia kuna mtu anapata mapato yake akihangaika kwa siku anapata 5,000, anapata 10,000. Yaani ndo aishi, ndo ale humo, ndo afanye kila kitu. Lakini mtu huyo hawezi kumtolea Mungu kwa mwezi 30,000. Unashindaje kumtolea Mungu 30,000 wakati unapata 7,000, 8,000, 10,000 kwa siku? Mwili wa mwanadamu uko hivi. Huyu dada yangu hapo akiwa hana kazi, Mungu anamfanya aishi akiwa hana kazi. Amesoma kamaliza chuo lakini hana kazi. Yaani sio wakati mwingine tena hakai kwa wazazi, yuko Tabora hapa kapanga. Na yani na namna ya kimungu inamfanya mpaka alipe na kodi ya nini? Ya chumba, maisha yani yale. Yani yuko anaishi kaza, anavaa na kuvaa. Na Mungu amemfanya aishi bila kazi. Kuna wangapi wanasimamishwa kazi na wana familia na maisha yanaendelea? Kwa hiyo wanakufaga? Hawafi. Halafu huyu aliyekuwa hana kazi kesho anapata kazi na anaanza kulipa mshahara 670,000. Akishapata ile kazi tu, mwili unamwambia hela hazitoshi. Jiulize, jana alikuwa hana kazi, zilitoshaje mpaka kaishi, wakati leo anazipata tena hazitoshi. Hata akianza kulipa milioni 2 pap, waulizeni wanaolipa, hazitoshi. Ndio ukweli. Yaani hakuna siku zinatoshaga. Unajua kuna mtu yuko hapa anasema mimi nikipata milioni 10 zinatosha. Hujawahi kupata hela, wewe tuulize tutakwambia. Wewe mwizi tutengana kupata milioni 10 zinatosha. Si kama kapata 100,000. Ndio ukweli. Yaani wewe unaongea sababu hela hazijawahi kupitiaga kwako. Na zitapitia tu. Yaani zikipita hivi milioni 10 pa. Yaani mimi nikaanza kupata milioni 10 nitamtumikia Mungu. Waulize wanapata hizo milioni 10. Yaani unakuta wakati zinakuja milioni 10 kuna mahitaji ya milioni 50. Wewe wakati, kwa hiyo kinachotokeaga ni hivi. Sio mahitaji yapo au hayapo, Mungu kwanza. Ukishafanikiwa kushinda hicho kitu, ukajua sihitaji kufikiri juu Bajeti zangu nahitaji kufikiri juu ya jambo Mungu analotaka. Yaani la Mungu sihitaji kujadili. Nimalizane na Mungu, maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Mungu hahitaji mshahara wako kila siku. Kwani jengo litakuwa linajengwa miaka yote? Tutakaa humu mpaka lini? Hatuwezi kukaa hivi. Tumependeza hivi, mlivyopendeza, saluni imekubali, suti zimekubali, magauni yamekubali, sketi zimekubali, magari yamepaki. Unaonaje ukirudi nyumbani ukute vile vigae na zile mabati yamefumuliwa, afu nyumba yako iko kama hii, utaishi, utalala? Anawauliza tu, ukirudi nyumbani ukute, yani kule ulikupiga rangi na nini, ukuta na umeweka na gypsum na maua mazuri na mataa ya gharama, halafu ukute pamegoka pamekuwa hivi. Utalala? Senda kukopa hata na kukopa rangi. Jamani, hii nyumba nguzo ndo zimekuwa hivi. Kama ukinyamaza. Sasa naomba niseme haya. Angalia kitabu kile, angalia sasa ujumbe nataka kuongea huu hapa. Huu hapa. Iko hivi. Mungu unayemwabudu na kumtumikia ndiye Mungu atakayekuokoa. Ndiye Mungu atakayekubariki. Ukiwa na Mungu unayemwabudu bila kumtumikia, yaani ukiabudu tu bila kumtumikia. Yaani wako kuna kanuni kama tatu ili Mungu awe anafanya chochote unachotaka kwenye maisha yako. Ili ombeni mtapewa, uone unapewa. Cha kwanza umwabudu. Jambo la pili umtii. Jambo la tatu umtumikie. Yaani kama unafikiri una Mungu lakini unaishia kuabudu tu, haumtumikii, naomba uwe na uhakika hata kusaidia. Msaada utakaoupata ni ule ambao hata wale wasiomtumikia au wasiomwabudu wanaupata. Masuala la Mungu kusaidia watu, Mungu anasaidia watu wote. Tofauti anatofautisha tu kati ya wanaomtumikia na wasio nini. Kwenye kitabu angalia hivi. Angalia kitabu cha Danieli sura ile ya 3 mstari wa 15. Danieli 3, Danieli 3 na ule mstari wa 15 mpaka 17. Kwa Danieli 3 mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Sasa nianze mstari wa 14 ili uweze kupata picha vizuri. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumiki? Hebu sema hamtumiki. Sema hamtumiki Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Ni kwa makusudi hamfanyi mambo mawili, hamtumikii na kuabudu sanamu niliyoisimamisha. Basi sasa mkiwa tayari wakati huu mtakaposikia sauti ya panda, filimbi, kinubi na zeze na santuri na zomari za namna zote na ngoma za namna zote, na kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, hebu sema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako. Hebu sema Mungu tunayemtumikia Sema Mungu tunayemtumikia anaweza. Sema kuna Mungu na tanuri ile, lakini pia atatuokoa na mkono wako na amri yako na mamlaka yako. Mstari wa 18, bali kama sivyo ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kutumikia miungu yako wala kusujudia, yani wala kuabudu sanamu. Baada ya hili tukio ya haya mabishano, angalia kilichotokea hapa. Kile kimetokea, angalia mstari kule 20 na kitu, ona kile ambacho kimetokea pale. Nini ambacho mfalme anakisema? Mstari wa 27. Biblia inasema hivi: naye na manaibu na mariwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao wala juu ya nywele za vichwa vyao, wala hazikuteketea suruali zao, hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi. Sema akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa. Sema na kujitoa miili yao, wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekuwa wanamtumikia akawaokoa, na wapagani wote wakajua, mfalme akajua jamaa wamejitoa, sema miili yao, maisha yao, kwa sababu wana Mungu wanayemtumikia amewaokoa. Kama tunataka Mungu atende mambo ya ajabu kwenye maisha yetu, yatakayogeuza wachawi, yatakayogeuza wafalme, mtumikie Mungu. Nasema mtumikie Mungu. Mungu atakuheshimu katikati ya mazingira magumu sana. Nasema Mungu atakuheshimu katikati ya mazingira magumu sana. Mteule mmoja, afisa mmoja wa serikali, ana nafasi ambayo ameteuliwa na rais. Mpaka sasa yuko kwenye hiyo nafasi. Yuko kwenye nafasi kipindi cha Magufuli na mpaka saa hizi anaendelea na hiyo nafasi. Ile awamu ya kwanza na hiyo awamu ya pili, hiyo awamu ya pili inayoishia. Hata baada ya Magufuli kufa amebaki humo. Sasa baada ya utawala, baada ya yule mzee kuondoka, ilipoingia utawala mwingine, watu wakaanzisha fitina ili atolewe kwenye nafasi. Na chanzo cha ile fitina kwa yule dokta ilikuwa ni kwa sababu ya uaminifu. Alikuwa anazuilia watu kuiba hela pale, sababu yeye ndio yuko pale, ndio mkubwa pale, na ni mahali hela nyingi za ufadhili kutoka kwa maeneo mbalimbali ambazo zinafadhili miradi mbalimbali zinapita hapo, na yeye yuko pale. Lakini mtu mwaminifu, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatumia hela zake kwenye huduma, anamtumikia Mungu kweli kweli. Unajua, wakaitengeneza fitina, yani ikakaa sawa sawa. Alikuwa yuko Dar es Salaam kikazi, akaitwa ghafla Dodoma na katibu mkuu kiongozi. Yani wamepenyesha taarifa, yani wamepenyesha mambo ya ajabu, yameenda kabisa huko jikoni kabisa. Akaambiwa atoke mara moja Dar es Salaam, na alikuwa na jambo analifanya na la serikali, anahitajika. Yaani akamwambia, apiga simu saa 11 jioni kwamba na kesho nataka endelee, akamwambia kesho saa 3 wewe umeshafika hapa Ikulu Chamwino. Akanipigia simu, yuko Dar es Salaam, anahema, akaniambia Anaitaka kaka, kaka ni mwanamke. Kaka akasema nakwambia, nilikwambia na vita kazini. Yaani yameenda mpaka sijui wameenda kuongea nini. Nimepigiwa simu natakiwa saa 2 niwe nimeripoti pale. Halo? Bwana wakashtaki vizuri. Aliyekuwa amemshtaki ameshirikiana na wengine kwa walio chini yake, naye yuko kwenye ofisi nyingine, na yeye ofisi aliyopewa ni kama yeye ana ngazi ya juu kuliko nini, hata kama watu wameteua kuliko yeye. Na ni kama pia unajua sasa ameenda hapo, anafika alipoliona hilo gari la ile ofisi nyingine la mteule mwingine, yaani ameingia tu hapo Ikulu, anafika pale akaona gari la ile ofisi nyingine na yeye liko pale, na ikapelekwa hapo na driver. Amepita pale Morogoro usiku kama saa 4, yaani ameondoka usiku ule ule kuelekea Dar es Salaam, kuelekea Dodoma. Sasa amefika pale, amepita nyumbani, akasema mtumishi, kwa hali ilivyo naomba twende madhabahuni. Akasema wewe acha gari yako, ingia tu kwenye hii gari twende. Sasa ninahisi kama ninarudi na basi. Yaani anaona anapelekwa na gari ile na V8 ile wa serikali. Yaani anaona kama anahisi anarudi na nini? Na basi. Tumeenda sasa madhabahuni. Mimi namwambia sasa tumekaa, yaani tukaweka viti madhabahuni. Weka vitu weka kaa hapa. Nikamwambia hivi wewe, hivi unajua Mungu anayemtumikia yukoje? Hapa ndio mahali Mungu atakuonyesha kwamba kwa nini ulikuwa unamtumikia. Yaani huu ndio muda wa Mungu kudhihirisha kwamba wewe ni mtumishi wake unayemtumainia. Nikasema chochote wanachotaka kikupate kinakwenda kuwapata wao. Akasema za chini chini nilizo nazo mtumishi kwenye kikao kule. Yaani kuna waziri mkuu, si katibu mkuu kiongozi, si na nani na nani. Nikaambia hata angekuwepo nani. Tukaomba, nikaambia yaani naomba relax. Uwepo hapa. Kwa hiyo tulia. Akatoka hapo saa 5 usiku, wakawasha gari wakaondoka na dereva wake. Wakafika pale. Amefika akambia nimefika kama usiku wa saa 8 nimeshafika. Akamwambia lala kabisa dada yangu usingizi. Lala kabisa. Mimi kaka yako niko huku natambika. Sasa yuko pale amefika, kumekucha asubuhi, wakaingia sasa kwenye kikao. Yaani anaingia anakuta. Wakafika pale amekaa. Alianza kuongea ni waziri mkuu. Huyu tuliye naye anaongea. Kazungumza. Akaingia katibu mkuu kiongozi. Kazungumza. Sasa alipokuja mheshimiwa anazungumza, akasema maneno haya. Dokta, tumekuita. Kuna mashtaka juu yako. Akaanza kuulizia, wamekulalamikia hili, wamekulalamikia na lile, mambo kama 8. Na walalamishi wamekaa pale. Halo? Waone anavyokwenda kuning'inizwa, kuteketea na moto. Halo? Unajua waliposoma mashtaka, waziri mkuu akasema, lakini tumekuita hapa kwa jambo moja. Huu ni mwaka wa 6 kwenda wa 7 tangu umekuwa kwenye hiyo nafasi. Hakujawahi kuwa na ufanisi kwenye hiyo ofisi kama wakati ambao wewe umekuwa hapo. Akawaambia kwa bahati mbaya walioshtaki Hawakujua sisi tunafuatilia simu zao. Unasikia kitu? Akasema huyu mtendaji mzuri anayesaidia serikali, anaokoa hela za serikali, leo mnataka ndio aharibiwe, aondolewe ili mtimize malengo yenu. Taarifa zenu zote tunazo. Sasa waliokuwa wamekuja kwa furaha wakaanza tena kutetemeka. Yeye ndo anaanza kuhema. Na kuna siku kuna mmoja alikuwa anamwambia kwenye simu, mpaka akamwambia, mkuu, unajiamini vipi unaongea maneno kama hayo kwenye simu? Unajua alikuwa anamwambia, nimekuambia tia sahihi hizo hela. Akamwambia kasaini mwenyewe. Mimi niko tayari kama ni swala hizo hela, mimi siko tayari kufuja hela za serikali, kama nyinyi mnataka fanyeni. Yaani wanajibizana kwenye simu. Na akamwambia mkuu, mbona unajiamini na unaongea kwenye hii simu? Una uhakika na simu yako? Yaani unaje? Akasema nani wa kunigusa mimi nani? Kumbe wenzake wanasikiliza bwana. Na hicho kitu wakasema ile siku ulipokuwa unajibizana na fulani, anakulazimisha mpaka anatumia mtu mwingine wa ofisi nyingine. Sana huyu alikuwa amekuja hapo, boss wa ofisi nyingine. Tuulize wewe bwana, ofisi yako ni ile kule, umeingiaje huku? Halo? Hivi unajua anashikilia ofisi mbili. Ofisi ngapi? Ile kofia ya yule alipewa yeye. Kwa hiyo aliporudi kesho hakuja na lile gari aliyoondoka nalo, alikuja na lile gari la yule bosi mwingine. Kwa akakabidhiwa ile kofia, akamwambia na hii unabaki nayo. Kwa hiyo kesho asubuhi akala kiapo kingine. Anarudi. Hivi nikuulize, akija hapo hupati chochote mfukoni? Bwana Yesu asifiwe. Mungu unayemtumikia ndiye Mungu atakaye kutetea, ndiye Mungu atakaye kubariki, ndiye Mungu atakaye kuinua. Mungu utakaye, sio mnayemtumikia, unayemtumikia. Unayemtumikia. Usitafute kitu cha jumla. Mungu unayemtumikia. Kuna wamama wenye ndoto kubwa wako kwenye familia, kwa sababu hata mambo ya rohoni walitaka waongozwe na waume zao, wamezuia muujiza wa Mungu kwa waume zao. Kuna wababa walikuwa na picha kubwa, kila anataka kulifanya alitaka mke wake aseme ndio au hapana, wamezuia baraka za Mungu kwenye familia. Mimi sio Mungu wa mke wangu, na mke wangu sio Mungu kwangu. Mke wangu sio Roho Mtakatifu wa maisha yangu, wala mimi sio Roho Mtakatifu wa nani? Wa mke wangu. Kwa siwezi nikaingia kwenye mahusiano ya mke wangu na nani? Na Mungu. Nitakuwa nimekosea sana, na nitamkosesha kuwa mke bora kwenye maisha yangu. Nikitaka awe mke bora, nimruhusu aishi na Mungu vile Mungu anavyomwelekeza kuishi na yeye. Utapata matokeo ya ajabu sana. Mwache mme wako afanye anavyosikia kufanya kwa Mungu. Utapata matokeo ya ajabu sana kwenye hiyo ndoa. Unaposoma, angalia hivi. Danieli sura ya 6. Angalia Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Ule mstari wa 16 alafu 20 mpaka 22. Biblia inasema hivi. Danieli 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima. Hebu sema Mungu unayemtumikia daima.
Sio kwa msimu, sema daima. Sema akikuhitaji unakubali. Mungu unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kwamba mimi nimeshindwa kukusaidia, wewe ni rafiki yangu, nimegundua umekuonea, na hangaika sheria za Umedi na Uajemi, katiba imenifunga, sina mamlaka ya kutangua kilichotiwa nini muhuri, lakini nimekumbuka kuna Mungu asiyefungwa na sheria za Umedi na Uajemi. Kuna Mungu asiyefungwa na sheria za Tanzania, sheria za ofisi yoyote, sheria za wachawi. Yeye Mungu asiyefungwa na sheria, unayemtumikia, sio unayemwabudu tu, sio unayekwendaga kusali. Mungu unayemtumikia atakuponya. Na mimi nasema Mungu unayemtumikia atakuponya, atakubariki, atakuinua, atakutetea. Mungu unayemtumikia, Mungu unayemtumikia, Mungu utakayemtumikia leo. Hebu sema leo, sema leo. Mimi niwaombe hivi, nisikilizeni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa tangazo hapa nikasema sihitaji mwaliko kwa sasa hivi wa Lutengano, nitakuja bila kualikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio lazima nikae hotelini, kwani nyinyi nyumba hamna? Kwani Lutengano hana nyumba? Kama kaweka vijana atatimua vijana wake, ataweka godoro jipya na anatoka anakaa hapa. Anaambia naomba ufunguo wa gari moja. Nikiamka asubuhi nawasha gari na kuja hapa tunaendelea na majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako. Haleluya. Haleluya. Hebu sikilizeni hivi. Leo natamani tuachane na ahadi za mwezi wa 8 wala mwezi wa 10. Nataka tuwezeke. Mwangalie jirani yako. Tukianza niliahidi, ahadi sisi zinaisha mwezi wa 12, hatutaezeka. Wewe kama uliahidi hujatoa, nipe hiyo hela. Hata kama sio yote nipe. Mimi ninachotaka hapa ni jengo hili liezekwe. Ukitoa usifikiri umetoa mpya. Ndio hizo hizo za zamani. Wewe toa hela. Ninachotaka ni hela. Ni nini? Hela. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchungaji, mimi niliona kwenye mtandao hapo mmemuita mheshimiwa mmoja. Nikajua alishaweka na tiles. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu amezuia mpaka leo hajafanya chochote? Hili neno ndio mheshimiwa mwenyewe. Na hapa tunaezeka kirahisi sana. Miezi miwili tu, miezi mingapi? Tunaamua tu kuishi kwa ajili ya nani? Basi miezi miwili tu. Alafu tunaendelea mambo yetu. Miezi mingapi? Miwili tu, unafumba macho tunamaliza biashara. Unakaeje na maiti ya pagari hivi miaka yote hainuki? Nataka paka ioze bakie skeleton hapo. Mpaka nondo ziharibike kwenye nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako rahisi sana. Mbona tunajenga za kwetu na tuna bila kuchangisha bwana? Mabati gani hayo mabati? Mabati yenyewe yanauza shilingi ngapi bati moja? Mbona hela ndogo tu? Yaani mimi nimekaa hapa, pastor aliniita akana niambia picha sija ila nikamwambia pastor tulia, njoo hapa. Ili mdogo wangu baba mdogo tulia hapa, njoo. Wewe mimi nikufanyie mahesabu. Ngoja tupige simu kiwandani. Piga simu kiwandani. Leta hivyo vipimo vyenu vya mabati. Bati moja wala hata lizidi 200,000. Yaani bati ambalo ni pisi, yaani bati moja maana yake ambazo ni pisi karibu 4 za futi 10 10. Hilo bati yani hiyo pisi 4 zile unazotaka. Pisi 4. Ya kwa sababu zinaingia pisi za futi 10 10, maana kutoka hapo chini mpaka pale juu ni mita 13. Lile bati lako la ile bati lile la futi 10 ndio mita 3. Kwa hiyo mita 3 mara 4 ndio unapata 10 na ngapi? 12 na kipande. Hayo mnayoyataka hayo mazuri hayo. Mabati yote 4.5 hayazidi 200,000. Mwangalie jirani yako.
Kwa bei ya kiwandani. Geji 28. Yaani maana yake 200,000 ni kama mtu amenunua mabati manne. Kama 200,000 hivi na 20. Mwangalie jirani yako. Sasa tunashindaje kuwezeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabati kama hayo hapa yanahitajika. Mabati kama hayo. Yaani lile refu zima mpaka kule juu. Ambayo na hicho kipisi ni kama 225,000. Yanahitajika mabati 100 tu na 4 au na 5. Angalia jirani yako. Shika simu yako fanya hesabu. Yaani hilo bati moja kutoka pale mpaka kule. Huku yanakaa 50, si 52 na kule 52. Tunahangaika na pagani kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani milioni 25 umenunua mabati yote hapo juu. Mmeshaweka, yaani mmeshaweka makenji na paring zile za chuma, kila kitu mmeshaweka. Halafu hamsafirishi. Kiwanda wanawaletea mpaka hapa. Bure bila kutoka. Hivi kweli wote hapa tulivyovaa vizuri hivi? Mwangalie jirani yako. Unajua linaonekana kama jambo kubwa, wakati huku kwingine ni madogo, tuchukue matofali tuinue kule juu, tuhame huku. Yaani kila rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi wanatoa 5,000 5,000, wengine 10,000 10,000, wananunua wanachanga bati moja, si watu wangapi? Hata kama ni 20, wanatoa wananunua bati moja. Ambayo ni sawa sana mabati 4.5. Rahisi tu. Yaani mpaka huyu mtoto anachukua hela, sawa, shilingi 1,000 anachangia bati. Kazi inaisha. Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakaye tutetea. Bwana Yesu asifiwe. Maranatha, ninyi sio wadogo, ninyi ni watu wakubwa. Niliwaambia watu wa Betheli kule Arusha. Yaani afika naambia sasa mzee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua sawa? Anaenda huyu, anaendaga mtu. Yaani saa hizi ukifika parking hakuna. Yaani kama hapa unaona hapa. Yaani hapa magari, yale magari ya bei zote unayojua wewe duniani. Utayakuta hapo nje. Milioni 700, milioni 100 ngapi? Milioni 100 ngapi? Yote yamejaa hapo nje. Halafu kuna visupika monitor za Fidek, ya zile Fidek za kuweka, za kubia, za kizamani, yani spika monitor. Yaani unasimama hivi monitor. Fide imeandikwa Fidek, sio Fidek monitor, Fidek zile single. Midi zile single zimewekwa hapa kama monitor. Halafu unaongea ko, muulize ko ilivyokuwa inakauka. Sasa hivi nenda. Yaani kaambia nyinyi we, hii biashara ya wapi? Hata msiponiita kama biashara ya wapi? Toa haya mafideki yenu. Kauzeni magari yenu huko. Unajua Yesu aliwaambia kauze mlivyo navyo, sawa? Toe sadaka. Hiyo ni neno la Yesu. Nikaambia hii kitu hii sitaki. Nikaambia hili kanisa kwa magari yaliyoko nje nataka baada ya miezi mitatu. Pamoja unajua waliniita kwa ajili ya kuchangisha kununua nyumba, kuondoa zile nyumba. Kulikuwa na nyumba imembana mzee, yani hapo ofisini hataki kutoka mwenye nyumba, alafu na nyingine. Halafu alipokuja kukurupuka tu wamembembeleza miaka nane hataki kuuza. Halafu hawana hela, anakurupuka anaambia, anamfuata askofu. Na yaani mama wengine wana shida jamani. Kamfuata askofu. Anasema askofu, sasa ndo nauza hii nyumba. Yaani hii nyumba imebanana na ofisi ya askofu. Kwa hiyo kwa hawawezi kusogea waende. Wamenunua kule mbele, yeye kabana hapo katikati na ana eneo kubwa. Kwa hiyo hawana namna ya kupanuka. Yaani wamebana nikauchochoro hapo kanisani. Yaani wanatafuta hata sasa akasema nataka hizo hela, ila nataka ndani ya mwezi mmoja, ukiniomba ni miezi mitatu tu, wewe umenilipa hizo hela. Milioni 350 nataka hizo hela. Akasema kama uhitaji baba, kuna mtu anataka ajenge nasari. Sasa ajenge nasari hapa abane kanisa. Sasa nimeenda Mzee ananiambia, mwanangu nisaidie. Nimepewa siku 60. Wakawa wamejiandaa, baraza zote limekaa, waende kukopa sijui kuna benki ya kwetu. Unajua wametafuta. Wanawaza kukopa milioni 250, wanaangalia maliba. Mimi nikaambia we, ibada ya kwanza watu wako wengi hivi, wasomi wote, mainjinia na nani, alafu ibada ya pili na matajiri wa Arusha wamejaa. Alafu tukakope kwa nani? Kwani hela hatuna? Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri niko nahubiri na yule, sababu na ile semina ikawa nzuri ya baraka. Yule hajaokoka, yule huyo jirani mwenye hiyo nyumba, huyo mama, naye akaanza kuhudhuria semina. Naye akapigwa injili ya sawa ya kumtumikia Mungu. Kutoka kwenye milioni 350 akanifuata ofisini kwa askofu, akasema, mtumishi wa Mungu, ni kama ulikuwa unasema baba askofu, nimepunguza, nipeni 250, 100 nimetoa sadaka. Unajua kitu? Akasema, mtumishi, kama unaweza kunisaidia nikapata milioni 100, mimi nianze kujenga huku, maana naona hapa nitahama tu. Nikamwambia nipe wiki hii watakupatia milioni 100. Nikabanana na watu, hela ikapatikana. Wakampa, akaenda kuanza kujenga huko. Kwa hiyo mimi nikaja nikajumulisha, niliitwa kwa ajili ya milioni 350, ndio nikaja nikajumulisha baada ya 350 watu wakatoa milioni 760. Tukanunua na mavyombo, tukanunua na nyumba nyingine, yani ilikuwa na nyumba nyingine, nunua na nyumba nyingine, nunua na kipande kingine. Lakini kawaulize watu nini kinaendelea. Watu ndio wakashituka kwamba hivi haya mambo kumbe yako hivi. Hatuwezi kukaa hivi miaka zaidi ya 10. Why? Tunajengaga tu. Mambo mengine tutafanya nini? Tunataka kununua matraka hapa kwa ajili ya injili. Tunataka tufungue maredio kwa ajili ya injili. Sasa namaliza na maneno haya, tukamtumikie Mungu. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ile ya 10 mstari wa 42 mpaka 45. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi hapa kwamba nitakuwa nakuja, msifikiri nasema kuwafurahisha. Wewe nikiondoka hapa, wewe jipe mwezi mmoja na nusu kama hujaniona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa mwezi wa 8 tunaanza Ndio tunaanza kwa hesabu moja. Wanaokuja mwezi wa ngapi? Wa 9. Wa 9 mwishoni niko hapa. Tunakuja kuwezeka. Mimi sio lazima nije nifanye sasa, mimi nakuja tu hapa kama shemasi wa ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Asiye na idara maalum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi unajua mimi nawapenda, labda kama muelewi, nawapenda. Mimi sijalala hapa nani. Kila siku niko Roho Mtakatifu ananiamsha saa 8 niko macho. Ombea Maranatha saa 8 niko. Najua mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho. Saa 8 niko macho. Saa 8 niko macho. Yaani natamani sana. Natamani mno. Natamani mno. Na ninajua hatuwezi kufika mwezi wa 10 mpaka pale katikati hatujaezeka hili jengo. Lazima tumeshaezeka. Tuanze kufikiri matofali hapa rahisi tu ya kubandika kule, tubadilishe huku, tuzibe na huku. Basi. Maana hapo mmebomoa ukuta, maana huku ni varanda, mmebomoa ukuta, mmegeuza kwa madhabahu. Sasa tutahamia kule. Kwenye ile Luka sura ya 10 mstari wa 42 Biblia inasema hivi. Marko, oh, nashangaa hata maandiko yenyewe hayafanani. Marko 42, Biblia inasema hivi: Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu, hebu sema anayetaka kuwa mkubwa atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika. Hebu sema kutumika na kutoa. Sema kutumika na kutoa uhai wake, nafsi yake iwe fidia ya wengi. Nani atatoa mshahara wake uwe fidia kwa wengi? Yesu, unajua hii habari imeanzia wapi? Kuna jamaa walienda kumwomba Yesu. Kuna wana wawili wa walienda kumwomba Yesu. Wakaenda, yani wakawazunguka wanafunzi wenzao. Ukisoma pale juu kulikuwa na mgogoro. Wakaenda kwa siri kwa Yesu, wakawatoroka wenzao. Wakaenda kuomba ukubwa. Bwana, mimi naomba niweke mkono wa nini? Wa kushoto na mikono wa kulia. Yani sisi, yani mimi niwe makamu wa kwako na mwingine makamu wa pili wa kwako. Yaani kutoka Yesu nafuata mimi na mwenzangu afuate cheo kingine. Ni watu wa familia moja. Wanafunzi wakagundua kuna wenzao wamewazunguka, wameenda kuomba vyeo kwa nani? Wakanuna. Nyinyi mngeacha Yesu agawe hivyo vyeo na huo ukubwa. Kwa nini mmetutoroka mkaenda kuomba? Waliporudi wakawanunia. Yesu akawaona, akawaita njoni hapa. Akawaambia okay. Naona kundi limeingia matatizo, mmenuniana. Kuna nini? Kuna wale waliokuja kuomba ukubwa. Akasema nataka nitoe tangazo la ukubwa. Anayetaka mkoa mkubwa hapa. Walionifuata sijawahi kwa ukubwa. Ukubwa utategemea na maamuzi yako. Yesu akasema wanaotaka kuwa wakubwa duniani huwa kuna CV zinaangaliwa. Alafu huwa wanawatawala walio chini yao. Akasema lakini haitakuwa hivyo kwenu ninyi watu wa imani. Ukubwa upo. Na kama utakuwa wa kwanza, hilo jambo lipo. Lakini kanuni ya kuwa mkubwa kwenye ufalme wangu ni hii. Ukitaka kuwa mkubwa, hakikisha wewe ni mtumishi wa wengine. Yaani tumika kwa ajili ya wengine. Watumikie watu. Kutumikia watu ni kule kutufanya tuabudu mahali pazuri. Kule kutufanya tuwe yani wewe tutumikie. Ukitaka yani Mungu atakuwa anakufanya uwe mkubwa kwetu kama utatutumikia. Utatufanya sisi tuwe na sehemu nzuri ya kuabudia. Tuwe na vyombo vizuri vya injili. Tuwe na madhabahu hapa, mimbari ya milioni 3, milioni 5. Tuwe na gitaa nzuri la besi. Sio kama hili ndio linauzwa milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe nenda tutumikie. Ukishafanya hivyo unakuwa mkubwa. Sasa watu wanaombaga, Bwana naomba niinue. Bwana nimechoka maisha ya chini, niinue. Hii ndio kanuni ya kuinuliwa. Tutumikie. Akasema na anayetaka kuwa wa kwanza, huyo sio tena atumike, ila awe mtumwa. Yaani ni zaidi ya kutumika. Unafanya kazi kwa Mungu kama mtumwa ili watu waweze kuwa na mazingira mazuri ya kumwabudu Mungu. Ili kuwafanya watu wamjue Mungu, watu wamheshimu. Awe mtumwa wa wote, huyo atakuwa wa kwanza. Atakuwa wa kwanza kiuchumi, watoto wake watakuwa wa kwanza kielimu, watakuwa wa kwanza kitabia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna siri kubwa kwenye kumtumikia Mungu. Unajua kuna wahubiri wengi tunahubiri injili ya Yesu, lakini wahubiri wachache wanaotumia hela zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hela zao wenyewe. Ni wahubiri lakini hawatumiagi hela zao. Yaani usiguse hela zao. Lakini mhubiri anayetumia hela za wengine na za kwake, na yuko tayari yeye mambo yake yasimame afanye kazi ya Mungu, watoto wako watakuwa wa kwanza. Watoto wako watakuwa salama. Maisha yako yatakuwa salama. Utakuwa wa kwanza. Yesu akasema, kama ambavyo mimi sikuja, mimi ni Mungu, nimekuja hapa. Sijaja ili nitumikiwe, nimekuja kutumika. Hebu sema kutumika. Sema kutumika. Mwambie jirani yako umeletwa kwa Mungu kutumika. Mwambie umeletwa kanisani kutumika. Umeletwa kwenye wokovu kutumika. Sema kutumika na kutoa. Sema kutumika na kutoa nafsi, uhai, maisha yako yawe fidia kwa wengi. Sema yawe baraka kwa wengi. Yawe sababu ya wengi kumjua Mungu. Yawe sababu ya wengi kuja hapa kanisani. Wapendwa, unajua kama ndio mchungaji amekomalia kwamba tuabudu hivi hivi hapa ndani. Hivi nikuulize wewe ambaye una kanafasi fulani ka kiuchumi au ofisini, hivi una ujasiri wa kumkaribisha mtu anayejiheshimu ofisini uje naye hapa ndani? Hivi mazingira yanakupa ujasiri? Kule nyuma kuna nyasi, kuna vifusi hata havijapigwa level. Huku ndio hivyo tunapigwa na baridi kama lote. Halo? Tunaona tu nguzo zimejaa mpaka nini? Mpaka ukungu. Halafu unamwambia afisa mwenzako au mfanyakazi mwenzako, simu kwa mfanyakazi benki, bwana twende kanisani kwetu bwana, kuzuri sana. Anafika mpaka anakushangaa. No. Hey, walokole ndio wako hivi. Mna mwaka wangapi mnaabudia humu ndani? Unaanza kuogopa hata kujibu maswali. Mna mpango gani? Mpaka mnatoka. Kwani mna mpango gani na lile jengo? Mbona kama ni la zamani halijaisha? Yule ambaye atakuwa tayari kutumika na kutoa nafsi yake, maisha yake yawe fidia, huyo mtu hatabaki kuwa wa kawaida. Yesu alipotoa nafsi yake na maisha yake kuwa fidia, nini kilitokea? Hebu sema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Alipojitoa akainuliwa juu kuliko chochote. Kama unataka Mungu akuinue juu, jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wangu baridi imemshika. Nikataka nimtoze faini. Sema tena, saa imefika. Hebu angalia jirani yako, saa imefika. Tunataka kwenda kumtumikia Mungu. Unajua hii baridi ya leo, sema baridi ya leo, jana haikuwepo. Unajua kwa nini leo ipo? Ipo leo kwa sababu Mungu anataka tuone kinachoendelea. Lakini pia shetani anataka tusielekeze fahamu zetu kwa Mungu. Tu tunawaza baridi, tumejikunyata. Lakini Mungu anataka tujue kwamba hatutaki kupigwa na baridi namna hii. Sasa nani atakuwa tayari kutumwa na Mungu? Mungu akamwambia Isaya. Aliongea tu bila kutaja jina. Isaya anasema, nikasikia sauti kutoka juu mbinguni ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kuezeka hili jengo kwa ajili yetu? Isaya Mimi hapa, nitume mimi. Na alipokubali, Mungu akaanza kutembea na Isaya kwa namna ambayo alikuwa hajawahi kutembea. Tunapokwenda kwenye hili zoezi, ni maombi yangu kwa Mungu. Nimekuwa macho mapema sana leo na sikulala tena hata kidogo, lakini nimwambia Mungu kazi hii na iwe rahisi. Urahisi wake ni utayari wetu, na utayari wetu, uthubutu wetu ndio utamfanya Goliati aanguke. Tufanye kwa ushabiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani hili tulifanye kama mashabiki wa timu ya Simba na Yanga, kwamba leo lazima kuzimu ijue kwamba kuna Mungu hapa Maranatha. Leo lazima dunia ijue kwamba kuna watu wa Mungu wako hapa na wameamua kuishi kwa ajili ya Mungu. Sasa sikiliza, isikusumbue kama ulikuwa na ahadi huko nyuma inayohusiana na ujenzi. Kama ulikuwa hujatoa, utakachoniambia leo kwa ajili ya hii miezi miwili tu kitakatwa kwenye ile nadhiri yako ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hautakuwa unadaiwa mara mbili yake. Na kama ulisema ulikuwa umeahidi milioni 1 na ukatoa, naomba usihangaike na kutoa kwako ulikotoa. Nenda na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wakati mwingine Mungu alikutaka zaidi ufanye kitu ambacho hujakifanya bado. Kwa hiyo saa hii tunachokitafuta leo hapa ni milioni 35. Lakini kimsingi tutakuwa tumefika kabisa tunakokwenda. Lakini ni imani yangu mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 9 mabati yao yamelipiwa kiwandani. Tunaamua kuishi mwezi wa 8 na mwezi wa 9 kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi hatutaki kuchukua muda wa kujivuta sana, itatuondolea kufanya mambo mengine kwenye maisha yetu na kwenye mambo mengine ya huduma. Sasa kuna watu nafikiri wawili, lakini sio kwamba waliniahidi. Mmoja alisema na familia yake kwamba tunataka tutajitoa zaidi ya hapa. Kwa mmoja nina ripoti yake, mmoja alinipa ripoti, ngoja nimuulize, nimesahau alichoniambia. Ngoja nipokee ripoti kwanza kwa mchungaji. Kwenye milioni 30 nayo itafuta hii ndani ya miezi miwili, ile 5 utaitoa mwezi wa 10. Lakini 30 naitafuta ndani ya miezi miwili. Sasa hivi tumeshakuwa na milioni 1,200,000 kama na 15. Hela ambayo tumeipokea ni milioni 1, yani kabla ya kuanza changizo, milioni 1,215,000. Hela iliyobakia ni milioni 28 na laki Haya, hiyo ndio hela tunayotafuta hapa. Sasa hebu simama pale ulipo.
Naomba nitumie kwa utukufu wako na heshima yako. Amen. Naomba uketi. Ukiketi, shika kifua chako. Sema, mimi hapa, nitume mimi. Nitume mimi. Sema tena, mimi hapa, nitume mimi. Sema, Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Sasa naomba watu wa kunichukulia rekodi wajiandae, kama tukutengeneza fomu za kujaza, naomba watu wajiandae. Okay, wanasema wako wanaoweza kwa hii miezi miwili wakaamua kabisa kwa dhati kumtumikia Mungu kwa shilingi milioni 2, watanunua mabati kama 8 au 10 kila mmoja. Wewe unayesema mimi nitachukua katika hazina yangu, mshahara wangu, lakini hiyo miezi miwili nitatoa hizo milioni 2. Watu watano, naomba mje hapa mbele. Sijataka kutamka hela nyingi. Yaani naomba uje, hata usipate shida. Wewe unapokea mshahara milioni 1, milioni 1 na kitu, unafanya kazi.